Katika mji wa kiuchumi na kiutamaduni Tel Aviv, majengo mengi ya ghorofa katikati ya jiji hilo yamepambwa kwa bendera ya Israel, huku maneno mawili ya Kiebrania Beyachad Nenatseach yanayomaanisha pamoja tutashinda yakiwa yameandikwa karibu yake. Lakini ukiangalia kwa ukaribu zaidi kwenye mitaa ya mji kunaonekana picha tofauti kabisa. Kwa upande mmoja kuna mabango na matangazo ya familia za watu wanaoshikiliwa mateka huko Gaza, wakitoa wito wa kufikiwa makubaliano ya kuwarejesha nyumbani hata kwa gharama ya kumaliza vita dhidi ya Hamas. Kwa upande mwingine kuna mabango ya askari waliouawa katika vita na haja ya kuendelea na vita hadi upatikane ushindi kamili katika kuwaenzi wanajeshi waliouawa. Hali hiyo inaonyesha mgawanyiko uliopo sasa katika jamii ya Waisraeli, mgawanyiko ambao umekuwa ukiutikisa msingi wa nchi hiyo. Je, kuwarejesha mateka nyumbani kutasaidia kuwa na thamani sawa ya kukomesha vita? Tayari katika miezi kadhaa kabla ya shambulizi la Oktoba 7, Israel haikuwa na umoja. Kulikuwa na miezi kadhaa ya maandamano kupinga mapendekezo ya serikali ya mrengo wa kulia kufanya mageuzi ya mfumo wa mahakama. Kisha mashambulizi ya Oktoba 7 yakatokea na kusababisha takriban watu 1200 kuuawa, wengi wao wakiwa raia, na zaidi ya 250 kuchukuliwa mateka na kundi lenye itikadi kali za Kiislamu huko Gaza. Kundi hilo la Hamas linachukuliwa kama kundi la kigaidi na Ujerumani, Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi nyingine kadhaa. Jamii ya Israel ilijikuta katika hali ya mshtuko mkubwa. Kwa wengi ilionekana kama serikali yao haikuweza kushughulikia mzozo huo na raia wengi wakachukua majukumu ya kuiendesha nchi yao wao wenyewe. Mwaka mmoja baadaye, bado umoja katika jamii ni mdogo sana. Migawanyiko ya zamani imerejea, ingawa wakati huu inahusu vita na mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Hatimaye kuunga mkono wito kuhusu mpango wa kuachiwa mateka ikawa sawa na kukataa sera za serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika kushughulikia vita. Kulingana na wafuasi wengi wa serikali ya siasa kali za mrengo wa kulia ya Israel, kampeni ya kuachiliwa mateka hao imechukuliwa kwa misingi ya kutaka kuiona serikali ya sasa inasambaratika. Shmuel Rosner, mwandishi habari na mtafiti wa maoni wa wananchi katika shirika la utangazaji la umma la Israel, anazungumzia kile alichokiita mazingira ya makubaliano, ambayo ni kiwango ambacho Waisraeli kutoka pande tofauti za kisiasa wanaweza kukubaliana katika masuala ya msingi. Rosner anasema maswali ya msingi ambayo yanafafanua mazingira kama hayo yalibadilika tangu Oktoba 7. Anabainisha kuwa kwa upande mwingine kuna masuala ambayo watu wanayalinganisha kama vile uwepo wa jeshi la Israel IDF katika ukingo wa Magharibi na Gaza. Baada ya mwaka mmoja ambao ulijumuisha shambulizi baya zaidi la kigaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Israel, vita na Hamas huko Gaza, Hamas kuendelea kuwashikilia bado mateka wengi, maelfu ya Waisraeli kutoweza kurejea nyumbani kaskazini mwa nchi hiyo, na vita na Hezbollah nchini Lebanon ambavyo huenda visiepukike, kuna swali moja muhimu. Je, Waisraeli wanahisi wako salama kuhusu jinsi serikali yao inavyokabiliana na hali hiyo? Utafiti wa maoni ya wananchi uliofanywa na taasisi ya mafunzo ya usalama wa taifa ya Israel mnamo Septemba mwaka 2024 unaonyesha kuwa hali haiko hivyo. Kulingana na utafiti huo, asilimia 31 ya Waisraeli wanahisi kuna usalama mdogo, huku asilimia 21 tu wakisema wanahisi kuna usalama wa kutosha.